Kwenye video hii inaenda kukuonyesha mechi gani ambayo ni unatakiwa kuipa asilimia kubwa, ina uwezo wa kutoa matokeo fulani. Tutaenda kuitafuta mechi popular, ziwe mechi mbili au mechi tatu ambazo unaweza ukaanza kufanya uwekezaji katika siku ya leo na zitakuwa na asilimia kubwa ya kutoa matokeo fulani. Hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya. Cha kwanza mimi nitaingia kwenye upande wa Google Chrome. Katika simu yako Google Chrome ipo. So mimi nitagusa hapa, tuanze mwanzo kabisa uweze kuelewa ni sehemu gani ambayo nimeingia hiyo. Kama jinsi unavyoiona hapo, hiyo ndiyo Google. Kila mtu yuko nayo kwenye hiyo simu. Kwa hiyo hapa tutaingia kugusa sehemu hii hapa. Lakini pia unaweza ukasearch kupitia huko juu wewe tu. Kwa hiyo ukishafika hapa utaandika football prediction. Kuna watu wana tabia kuuliza oh, ni site gani, wakati wanaona naandika hapa football prediction. Ingekuwepo basi ningeonyesha tu ingia hapa, lakini naanza na mwanzo football prediction. Kwa hiyo hapo tunaweza unaona kuna hii Foribet tutaenda kuiangalia, tutaenda kuingia katika sehemu ya footballprediction.com. Hii ndiyo kipaumbele. Kwa hiyo hakikisha unatafuta website kama hii. Kwa hiyo hapa tutagusa tukaangalia mechi gani ni popular. Tutaenda kuangalia hapa hizi mechi, tutaenda kuview mechi ya Nottingham Forest pamoja na Man City, na katika video hii itakupa wewe matokeo mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha tu unaiangalia na unaifuatilia video hii ya leo, tukagundue mechi gani ni popular. Hii mechi ya Man City inaonyesha Man City anashinda 2-1 na uchambuzi uko hapa. Man City anashinda 2-1 akiwa ugenini. Kutakuwa na mechi ya Arsenal pamoja na Brighton. Tutaenda kuangalia nayo mechi ya Arsenal pamoja na Brighton. Mechi ya Arsenal Brighton inashinda Arsenal goli 1. Tutaona hivyo. Hapa tutaruka. Kuna mechi ya Brentford na Bournemouth, kuna mechi ya Burnley na Everton, kuna mechi ya Liverpool, tutaenda kuziangalia hizo. Tutagusa mfano hii ya Burnley pamoja na Everton, twende tukaangalie wameweka nini. Sasa unachohitajika kufanya ni kuangalia zile website ambazo zina wachambuzi ambao wewe unawaamini. Mfano kama mimi unaniamini, unaweza ukaingia kwenye tips zangu ukaangalia leo nimeweka kitu gani, ukajumlisha na matokeo yake. Correct score Everton ni 1-1. Sawa, hapo tumesha nakili, kuna matokeo tumenakili Liverpool pamoja na Wolves. Hakikisha unakuwa ni mtu wa kunakili. Kuna jamaa yangu mmoja alikuwa yeye anakaa na daftari. Yeye, kwa nini sio alikuwa anakaa na daftari kipindi hicho? Sasa hivi kidogo yuko matawi ya juu, ila zamani alikuwa anakaa na daftari kuzinakili hizi mechi. Yeah, Liverpool na Wolves, Liverpool na Wolves, Liverpool kushinda 3-0. Okay, tutatoka. Hii Chelsea hii bana, hii ni mechi ngumu, kwa hiyo haina haja kuangalia, tuachane nayo, ni mechi ngumu. Fiorentina na Parma, Lecce, kwa sababu mechi zake nyingi lazima uview. Tutatoka hapa, tutaenda kusearch tena website nyingine. Website nyingine inaitwa Vitibet, vitibet.com. Hii hapa vitibet.com ni hiyo hapo. Tutaenda kuangalia hapa kule, tumeshaona mechi kadhaa. Tumeona Arsenal kushinda, tumeona Liverpool kushinda goli 3, Arsenal kushinda goli 1, tumeona Man City kushinda goli 2. Tutaenda kuangalia na hapa wameweka matokeo gani. Hapa tukuta Liverpool. Kwa hiyo hapa kwa sehemu ya pili wameandika Liverpool kushinda goli 3. Kwa hiyo hapa tumeipa asilimia Liverpool kwa sababu ni sehemu mbili tumekuta wameweka matokeo ya namna yale yale. Lakini pia kuna mechi ya Burnley pamoja na Everton, huku wameweka 1-2, kule wameweka 1-1. Kuna mechi ya Manchester City pamoja na Nottingham Forest, wamempa Manchester City kushinda kwa goli 3-1. Kwa yule kaweka hivyo na huyu kaweka hivi. Lakini pia kuna mechi ya nani? Nadhani mechi hizi tu nilizoziangalia, lakini hapa pia tunaweza tukaangalia mechi zingine kama mechi ilivyo ya Lazio hii hapa, tunaweza tukaangalia Lazio hapa ya Roma amempa Lazio kushinda, Fiorentina na Parma amempa Parma kushinda, lakini japokuwa sio kwa asilimia kubwa, anaweza akashinda ama asishinde. Umeona? Kwa hiyo hapa tumeshakuta mechi fulani popular. Kwa hiyo unaweza ukaziangalia zingine. Kuna mechi ya Senegal Na DRC Congo, Uganda na Tanzania, Tunisia. Huku chini huku kuna mechi hizo. Celtic iko wapi? Celtic 2-1. Okay, tumeshaingia hapo, tutarudi tena kwa hapa. Tumeshapata mechi moja ambayo ni ya Liver, inaandika goli nyingi, goli tatu. Inaandika goli tatu. Kwa hiyo tutasearch nyingine, win draw win, win draw win. Tukishaingia win draw win ni hii hapa, tutaingia hapa win draw win. Win draw win, win draw win. Tukishafika hapa tutathibitisha kwamba ni Asumileta tips today hapa, Asumileta tips today. Baada hapo ni hiyo tarehe 27, all prediction for today ni hapo. Tutashuka huku chini, Benin na Botswana, Nigeria na Tunisia, Senegal na Congo. Hii kule tumekuta 2-1 na huku 2-1, kwa maana kwamba hii mechi unaweza ukampa Senegal kushinda, kumpa double chance, kuweka magoli mawili. Mechi ya Uganda na Tanzania pia uko nako tumekuta 1-1. Kwa hiyo hii mechi unaweza ukampa yoyote handicap ukabomba goli moja. Kwa hiyo bado tunaendelea, ila hadi kufikia hapa na imani kuna kitu ambacho utakuwa umeshakigundua tayari kwenye huu uchambuzi wangu. Arsenal yule wa kwanza nakumbuka aliweka 2-0, huyu mwingine akaweka yule kaweka 1-0, huyu 2-0. Kwa hiyo kwa maximum haya basi tunaweza tukampa tu Arsenal ashinde, ashinde tu kama ashinde. Lakini pia kuna Brentford na Bournemouth, Burnley na Everton, kule waliweka 1-1, hapa 1-0. Mwingine yule aliweka 2-1 na ana asilimia kubwa sana. Lakini kuna mtu nimeona Chelsea ameomba goli moja dhidi ya Aston Villa kwamba atashinda yule kule Foribet, okay. Lakini Liver huyu ni watatu ambaye anasema 2-0. Lakini pia Man City huyu ni wa pili. Ukiacha yule wa kwanza alisema Man City atashinda 2-0, kuna mwingine amesema Man City atashinda 3-1. Kwa hiyo hii mechi ya Man City ipo kidogo kwenye issue ya mkanganyiko mkanganyiko. Kwa hiyo kama ipo kwenye mkanganyiko, sio vyema sana kuweza kuifuata katika siku ya leo. Na pia Celtic yule aliweka goli 2-1, huyu 1-0. Kwa hiyo hii mechi pia ina mkanganyiko mkanganyiko. Hapa unaweza kuona ina mkanganyiko mkanganyiko. Okay, kwa hiyo hapa nimefikia hapo, ngoja niende kwenye site nyingine ambayo inaitwa, nitaingia upande wa Google Play Store. Google Play Store. Utaenda kutafuta hii website, unaona, ama application inaitwa Football Prediction Live Score. Hii ni football, lakini yani hii ni website ambayo inaonyesha mechi live, lakini pia inatoa uchambuzi. Kwa hiyo utaenda kuigusa hiyo tips ama utaenda kudownload hiyo app. Hii nimekuwa nikizungumza sana kwa sababu mimi niko nayo. Nitagusa tu open. Hapa ndo naenda kufunga mkataba wa kukupa wewe mechi ambazo ama utagunduaje mechi ambazo zina uwezo wa kutoa matokeo fulani. Kwa sasa hivi tumegundua baadhi ya mechi fulani, tutaenda kuangalia hapa. Tukiscroll kidogo utakuta na tangazo hapa. Tarehe 28. Huyu hajaweka mechi nyingi. Okay, kwa sababu pale tulishaona mechi kadhaa wa kadha, tutakuja kupata matokeo hapa. Tutaingia, tutampa Arsenal wins hapa, Arsenal ashinde. Tutatafuta tu odi mbili, kama mtu anatafuta odi mbili au odi tatu unatakiwa kufanyeje hapa sasa? Lakini ngoja tuweke Liverpool ndiyo chaguo la kwanza. Hii njia haimaanishi kwamba iko sahihi kwa 100%. Kwanza kwenye uchambuzi wa mpira hakuna kitu cha usahihi 100%. Unafanya uchambuzi wa kutoa asilimia kubwa ya ushindi. Muone kuna hii mechi ya Senegal pamoja na DRC Congo. Hii nitaenda kuweka goli mbili. Sasa hapa ndipo unapokuja kufanya uchambuzi, kwa sababu kule tumekuta 2-1 ndio mechi ambayo iko popular kule, score yake Senegal ashinde 2-1. Ila mimi kwa sababu ni mtu wa over nitaenda kubadilika hapa, nitaenda kuweka over 1.5. Muone over 1.5. Over 1.5, over 1.5 utamalizia moja tupate odi mbili.
Hata Chelsea anaweza tukashinda, unaweza kumpata hata Chelsea ashinde. Manchester City tuweke magoli over 2 au over 1. Kwa hiyo ni hii hapa, tutaenda kuweka over 2 kama over 2 hapa. Kwa hiyo tukiweka over 2 hapa tutakuwa tuna odds 2.19. Kwa hiyo hivyo ndivyo utaweza kugundua mechi gani ambazo ni ziwekea ama zina asilimia kubwa. Na hii haimaanishi kwamba basi ni lazima ufanikiwe, hapana. Unaweza ukafeli pia, kwa sababu wewe unachambua ila wenzako wanacheza mpira huko, maana kuna kadi nyekundu, muone vitu kama hivyo. Kwa hiyo usiweke 100% kwamba utafanikiwa. Kuna siku tu wachezaji kuto kuingia kwenye performance mzuri, mambo kama hayo. Lakini njia hii ukiifanya mechi kwa mechi, mbinu hii ukiifanya kila unapochambua mikeka yako kwa siku, ukitumia mbinu hii, ni rahisi sana kufanikiwa, ni rahisi kufanikiwa, utakuwa unafanikiwa na utapata odds zaidi ya 2. Mimi nimekuonyesha odds 2, unaweza kupata odds zaidi ya 2, 3, na utakuwa ni mtu ambaye ukai muda mrefu sana. Na kwa siku, mfano jana kuna mechi moja niliona kwamba hii mechi natoa, lakini ikaijumlisha na mechi nyingine, hiyo mechi nyingine niliyojumlisha ndio tuliofeli. Lakini ile ambayo mwanzo nilikuwa nashuku kwamba inaweza ikatoa, kweli ilitoa, kwa sababu watu wengi wamepost hiyo mechi kwamba ina win, ina win. Mara nyingi ni mara chache sana mechi ambayo watu wengi wanaposti isifanikiwe, ni mara chache sana. Lakini mara nyingi mechi kuna watu wengi wanaposti timu fulani shinde, timu fulani, baba wewe ifuate wala usiogope. Na ndio ikifeli utasikia da, leo timu fulani, hata mimi hivyo, hata mimi hivyo. Maana yake ni nini? Kwamba ile mechi watu wengi wameifuata. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyotakiwa. Kuna nili na kingine pia, hiyo inapelekea kwamba mimi nimechambua, wewe umechambua, mwingine amechambua. Kwa hiyo watu wote hao waliochambua hawako sahihi, ama watu wote waliochambua je, hawajui kuchambua? Umenielewa sijui? Kwa hiyo jambo hilo ndio linapelekea wewe kugundua kwamba hapa kuna ukweli ama kuna uongo, kwa sababu ya watu wengi. Ukiona watu wachache inaweza ikafanikiwa, lakini pia usiwekee asilimia kubwa, ila watu wengi asilimia kubwa inakuwa inaweza ikakupa wewe mafanikio. Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa hapa nitatoa ofa kwa wale watu ambao wamewahi labda video hii, nitatoa ofa kukupa tu kodi hapa ya hii tips. Kodi yake ni MRAPN. Unaweza ukajiuliza hii ni nini? Hii kampuni gani? Hii ni ya Paripesa, kampuni ya Paripesa. Kampuni ya Paripesa inapatikana Google Chrome. Kule niko kuelekeza kule. Utasearch Paripesa, umeona hapa? Hii hapa Paripesa. Kwa hiyo gusa tu hapa. Umeona, ukishagusa hapa nenda kafungue account. Ukishaingia wala usiwaze, ingia tu sehemu ya registration hapa, very easy kabisa yani. Ukishafika hapa, andika tu namba za simu, piga send in as SMS. Watakutumia tu kodi hapo juu. Ukishakutumia kodi utaziweka hapo hapo, zitatokea utaziweka. Hapa tayari utashuka tu huku chini, hapo utaweka promo code Rama 50, hapo utaweka password, hapo utathibitisha. Umeona? Promo code Rama 50 ni hii hapa. Hii hapo niliweka mimi Rama 50, utaweka password hapa, ukithibitisha kuna kidude utakiweka. Kidude hichi hapa hichi. Hiki watu wengi na washinda. Hapo unafanyaje? Hapa unatakiwa kugusa tu hapa. Unaona? Kwa kugusa hapa utapeleka kushoto ama kulia. Kwa hiyo huu mpira utaenda kulenga hapa. Kwa hiyo ukigusa ukiendesha hivi hivi, unaona hivi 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 hivi. Kwa hiyo kazi yako ni kupeleka, si unaona unapopeleka huku, si unaona unapopita huku. Kwa hiyo lazima utadanda hapa hapa ta. Kwa hiyo hapa ndo naacha. Na maana ukishaacha hapa, unaacha hapa. Ukishaacha kwenye hili duara tayari umeshafanyaje? Umesha verify. Kwa hiyo baada hapo registration yako itakuwa imekamilika, na kama uta download application uta download hapa chini, si unaona hapa download application hapa. Uta download app yako, utaingiza phone number yako, password, utaingia na utaanza kufanya uchambuzi. Mimi hapo nimekosea, kwa hiyo wewe utarekebisha tu vizuri na kuweza kufanikiwa, kwa sababu nilikuwa natoa tu fundisho, lakini hivyo yani hivi. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Kisha tuna subscribe, una comment, una like, una share. So unaona hapo success.
Kwa hiyo utanitumia kodi hapo. Unaona? Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hizi kodi ukichukua na paste kule, na utapoweka amana yako kwa mara ya kwanza utapata bonus hadi 130%. Yaani kama utaweka 300,000 utapata 380,000. Umeona? Au 90,000. Inategemea 80 au 90 utapata hiyo bonus. Kwa hiyo ukiacha hela yako uliyoweka itakuwepo kama kawaida, na hiyo bonus utapata kama kawaida 380,000. Hakikisha tuna subscribe katika channel hii, pia unaweza uka like ama unaweza uka comment, ukashare video. Asanteni.